Karibu hapa. Wape mikono. Wape mikono waheshimiwa kamati ya uchaguzi, wape mikono kwanza. Namna hiyo. Makofi mengi sana, vigelegele. Asante. Chibolola, tafadhali popote pale ulipo, tunaomba uje pia peane mikono. Hii ni fair play. Hii ndio Yanga bwana. Chibolola wa kwetu kama ilivyo ada. Ngoja hapa mshindi wa mchezo peane mikono na mheshimiwa mshindani wake. Sawa sawa. Hii ni Yanga. Haina mshindi, wote washindi, ila tu inapokuwa kwamba Chibolola, makofi vigelegele kwao. Hii ni picha muhimu sana. Tuko pamoja, tushirikiane mkono namna hiyo. Safi sana. Naam. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti au mshindi, utakuwa na maneno kidogo tu alafu.
Watatoa neno kidogo, lakini ngoja nisome na matokeo mengine.
Asante. Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, weka hapa. Tunaendelea kupata matokeo mengine. Halo? Halo? Asante, tumpishe Mheshimiwa Mwenyekiti. Karibu.
Matokeo ya kura ya makamu mwenyekiti za makamu mwenyekiti.
Samahani jamani, tunaomba utulivu kidogo basi tuweze kupata shangwe.
Yanga oye!
Yanga oye! Halo? Tutulie basi. Tutulie. Tutulie.
Kwa nafasi ya makamu mwenyekiti, kura zilizopigwa ni 1341, kura zilizoharibika ni 21, kura halali ni 1320. Matokeo ni kama yafuatayo. Salum Chota amepata kura 12, Titus Osoro amepata kura 17, Yono Kevela amepata kura 31, Janet Mbene amepata kura 64, Frederick Mwakalebela amepata kura 1200.
Halo? Halo? Hebu tumpishe basi Mheshimiwa Mchunga hela ili endelee kutiririka. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti wetu mstaarabu, mwanasheria msomi, mchunga hela, tiririka. Huyu Frederick Mwakalebela. DJ endelea kutupa ladha kidogo ya Yanga. Asante DJ, asante DJ.
Sasa kwa mamlaka nilionayo namtangaza rasmi Frederick Mwakalebela kuwa ndiye makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Sports Club.
Tunaomba wale wengine waliokuwa washindani kwenye nafasi hiyo au kwenye kategori hiyo waje pia kwa ajili ya kuona kushikana mikono na waheshimiwa hapa, kamati ya uchaguzi, meza kuu, halikadhalika na mshindi wetu. DJ endelea kutupa ladha. Asante, asante. Wale wote wagombea tafadhali tunaomba waje hapa mbele. Waliogombea kwenye nafasi hiyo ya makamu mwenyekiti tafadhali waje hapa mbele. Wapeane mikono kidogo. Waliogombea nafasi hiyo tunaomba waje hapa mbele tafadhali. Kwa haraka kidogo.
Kwenda kumaliza sasa.
Sasa halo
Yes.
Dr. Kiboroa, una neno
Dakika moja. Kiboro kwa neno.
Yanga oye! Bado bado jamani, Yanga oye! Itikeni kwa sauti, kwa sababu wote tumeshinda leo hii, tumepata uongozi, sio? Yanga oye! Daima mbele. Kwanza napenda nitoe shukrani zangu kwa kamati ya uchaguzi, wamefanya kazi nzuri sana, wamesimamia uchaguzi vizuri, umechukua muda mrefu kuandaa lakini wananchi wamewashukuru leo uongozi umepatikana. Pili, niwashukuru sana wapiga kura wote, wana Yanga mmeonyesha sauti yenu imesikika kwa sauti kubwa. Yanga oye! Sauti yenu imesikika kwa sauti kubwa na hatimaye tumepata mwenyekiti. Kama mgombea, nampongeza sana mwenyekiti aliyechaguliwa, namtakia kila la heri katika shughuli inayokuja ambayo sio shughuli rahisi, ni shughuli kubwa, itakuwa na changamoto nyingi, na nategemea kwamba ataweza kutoa hapa tulipo sehemu nyingine nje ya Yanga. Lakini mimi pia kama mwana Yanga, bahati nzuri nimekuwa na angalau 60 nyingi, sio kule sana. Nilimwandikia message mwenyekiti kumpongeza na nilimwambia kabisa mimi kama mwana Yanga, mtoto wa Yanga, nitakuwa tayari muda wote atakapofikiria kwamba anahitaji mimi nitaenda kumsaidia. Mwisho, napenda kuwapongeza sana wale watu 60 mliopigia kura. Msikate tamaa. Unajua sisi ni watu wa mpira. Bahati mbaya sana game tulikuwa tunacheza leo huwa ina matokeo mawili, huwa haina matokeo matatu hata siku moja. Game ya kawaida huwa ina draw, ina kushinda na kushindwa, sio kwenye mpira wa miguu. Lakini kwenye mpira wa uchaguzi huwa ni kushinda na kushindwa. Lakini niwaambie tu nyinyi watu 60 kwamba pia ninyi ni washindi, kwa sababu objective yetu ilikuwa ni moja, ni kumpata kiongozi wa leo. Sasa tusije tukajiona kwamba kwa sisi kushindwa basi tumebaki nyuma. Hapana, niwaambie kwamba tukae kitu kimoja, na kuanzia sasa hivi kambi zetu zote zivunjwe, sisi wote ni kambi Msola. Asanteni sana.
Asante. Asante Comrade Kiboroa. Manake kwa sisi kule kwetu tunasema itifaki imezingatiwa na muundo ukomavu wa kisiasa kule kwetu tunasema, lakini kwa michezo. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa shughuli inayofuata.
Mama Janet Mbene, Mheshimiwa Mbene, tafadhali.
Karibu sana, karibu hapa kwenye kipaza sauti, kwenye kisemeo. Mama Janeti, karibu hapa. Mwakalebela, naomba msimame hapa mpige picha. Huyu ni mbunge mtarajiwa pia wa jimbo la Iringa mjini. Karibu sana. Bado anataka kupiga picha, waite kuja kuongea hapa. Makofi mengi sana kwao. Sawa, karibu mama yetu mheshimiwa kwa maneno mazuri.
Yanga oye! Ndugu zangu wana Yanga, mimi nina furaha. Na furaha kubwa kwa sababu kwanza nimeshinda wa pili. Nimeshinda wa pili. Lakini vile vile nimepata viongozi wazuri watano, najua wataipeleka hii Yanga kule ambako tunaipeleka. Kwa hiyo nataka niwapongeze wote walioshinda, niwapongeze wale waliowapigia kura, niwapongeze na wale walionipigia mimi kwa imani walionionyesha, japo pengine walikuwa wanifahamu vizuri, lakini bado walikuwa na imani. Asanteni sana kwa kuonyesha imani yenu, lakini mimi bado naendelea kuwa mwana Yanga na niko tayari kuendelea kuitumikia Yanga nikiwa mwenyekiti na mjumbe.
Asante sana, makofi mengi sana kwa mama yetu Janet Mbena. Namna hiyo. Wakati huo Yono Kemela, popote pale ulipo.
Yono Kemela,
Yono
Yono Osoro,
umekwisha ondoka. Karibu sana. Karibu.
Yanga oye! Ndugu zangu wana Yanga, ile tarehe ambayo tulikuwa tunaisubiri imewadia na matunda yake tumeyaona. Binafsi pia ni washukuru wale wanachama wa Yanga 17 waliopiga kura, maana wametumia haki yao ya kidemokrasia. Tulikuwa watano na mshindi kashapatikana. Nimuombe kaka yangu Mwakalebela, hizo kura 1000 na ni deni kwa wanayanga, uwafanyie kazi kwa uwezo wako wote, na mimi nakuomba tu kama utahitaji hekima yangu kuiongoza Yanga, pia niko tayari kukusaidia kaka. Kwa hiyo niwaombe tu wana Yanga tumpe ushirikiano kaka yetu Mwakalebela kwa kuongoza jahazi hili kwa miaka 4. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Chota, Salum Chota,
Salum Chota, karibu sana. Karibu sana.
Yanga oye! Yanga safi! Awali ya yote namshukuru Mungu ambaye ametufanya tumehitimisha safari yetu salama kwa ajili ya kumpata kaka yangu ambaye ni makamu mwenyekiti. Binafsi nafurahi, mimi ni mdogo katika wote ambao tumegombea. Kwa hiyo mdogo ni mdogo, mkubwa ni mkubwa. Bwana Yanga, asanteni sana, tumuunge mkono. Na mimi kama kijana niko tayari brother, ukiniagiza popote utakaponihitaji, niko tayari kuwa na wewe, nipo tayari kusaidia. Yanga oye! Asanteni sana, asanteni kwa wote ambao mmeniunga mkono, asanteni kwa wote ambao mmenipigia kura.
Mwakalebela, hapo hapo ulipo,
Karibu sana.
dakika moja.
Yanga oye!
Nani?
Yanga oye!
Hayo.
Meza kuu itifaki ilizingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wote na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans, napenda nichukue nafasi hii kwamba leo hii nimeandika historia mpya katika maisha yangu, katika timu ambayo nilikuwa na ndoto yangu maishani, leo hii kuwa kiongozi. Ni jambo ambalo nilikuwa nalifikiria kwa muda mrefu, lakini leo ndoto yangu imetimia. Lakini kutimia kwa ndoto sio tija. Tija ni kuifanyia kazi Yanga na Yanga ipate mafanikio ambayo nayategemea, ambayo leo mmenipa kura nyingi ikiwa na mategemeo makubwa kwangu. Wakati tunahesabu kura, nilionekana katika wagombea, mimi nilikuwa sina raha. Baada ya kuona kura ni nyingi, nikajua kwamba nina deni kubwa watu wananchi wa Yanga. Napenda tu nizungumze kwa uchache kwamba nitajitahidi kwa kadri iwezekanavyo pamoja na mwenyekiti na kamati ya utendaji na sekretariat kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kubwa kuweza kuhakikisha timu ya Yanga inafanya vizuri katika mambo yote ambayo tulikuwa tunayafanya na kuyalenga katika msimu huu. Na la mwisho, napenda nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wadau wote ambao walikuwa na mimi bega kwa bega, na pia wapenzi, mashabiki na wanachama, na hasa walionipa kura 1206 na wale ambao hawakunipa kura, walioko majumbani na wengine wote. Nasema asante kwa kura zenu, asante kwa kunichagua. Naamini kwamba mna malengo mengi mnayategemea kutoka kwangu, naahidi nitajitahidi. Baada ya kusema hayo, nasema kwamba tushirikiane, tuifikishe Yanga pale tunapotakiwa kufika.
Asante.
Dr. Bete Mshindo Msolwa, fadhali kwa ufupi.
Karibu sana.
Yanga we! Yanga we! Kwanza tunasema tuna deni.
Yanga oye! Yanasema ni deni kubwa hizi asilimia, nimejaribu kufanya hesabu ya haraka hapa ni nyingi, na huo ni mtihani na ni mzigo kwangu, lakini nawaambieni na nawaahidi nitajitahidi kwa kushirikiana na kamati ambayo mmeniletea, lakini naahidi jambo kubwa sana ambalo nitalifanya baada tu ya kukaa pamoja na wenzangu ni kuvunja makundi yote wakati ule wa kampeni yalikuwepo, ili tuunde Yanga moja, na hili nitalifanya kwa vitendo kuhakikisha kwamba tunapata wajumbe kutoka makundi yote ambayo yalikuwepo wakati wa uchaguzi. Baada ya kusema hayo, nitawaomba tu wenzangu ambao watakutangazwa hapa kwamba baada ya kumalizika matangazo, baada ya uongozi kupatikana, tubakie hapa tuanze kuangalia mustakabali wa maisha ya kesho ya Iringa. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, labda kwa kukazia hilo, Mheshimiwa mwenyekiti hapa wa Yanga aliniomba kwamba nilifafanue hili vizuri kwamba baada ya kutangaza viongozi hapa walioshinda na hata wale ambao kula zao hazikutosha, basi tujumuike kwa pamoja viongozi, tutaenda kuwapa ushirikiano wa kutosha vijana wetu Iringa. Tunaondoka usiku huu kwa msaada wake, tutaondoka na gari hapa Costa usiku huu kwa ajili ya kuelekea Iringa kwa ajili ya kutambulisha uongozi pia kule, lakini na ushirikiano wa kutosha kuwapa vijana kule. Nilikuwa nione nilikazie hili vizuri kwa niaba ya Mheshimiwa mwenyekiti mpya wa Yanga. Karibu mwenyekiti.
Asante. Sasa tumebakisha matokeo ya wajumbe wa kamati ya utendaji. Bado. Tumewapa ya mwenyekiti na makamu, bado ya wajumbe. So stay tuned. Tunasubiria. Asante.
DJ, endelea kutupa vibe la kutosha, watu wafurahi. DJ. Na? Nani?
Timiza wajibu wao wa kidemokrasi. Kwa hiyo tunafurahia Yanga na mimi nashukuru tunaye makamu mwenyekiti ambaye ni kaka yangu na imani na uwezo wake atakwenda kufanya yale ambayo wameahidi wana Yanga. Kwa hiyo tuna imani Yanga sasa inakwenda kuwa mpya kwa maana ambavyo tunaitarajia.
Unavunjika moyo na kurudi nyuma au utasonga mbele kuwaunga mkono wagombea wote ambao wameshinda?
Kwanza mimi niseme Mwakalebela na mwenyekiti, hawa ni kaka zangu. Kwa hiyo sio rahisi kuvunjika moyo, huwezi ukavunjika moyo kwa ndugu zako. Hawa ni kaka zangu, kwa mimi nitaendelea kuwaunga mkono na wao wako tayari na wanaamini hivyo, wanaweza wakaniagiza, wanaweza wakanipa majukumu mengine katika Yanga. Yanga ni yetu sote, tunahitaji kuijenga Yanga kwa umoja wetu na kwa mshikamano wetu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, hapa pia tunaye ambaye amechukua cheo hicho, ameshawahi kushika nyadhifa nyingi, alishajieleza kwenye kampeni zake na leo kama mlivyoona live wakati anajieleza, lakini sasa ndo ameshinda rasmi. Kwa hiyo sasa azungumzii ahadi, anazungumzia utekelezaji. Anaanza na kipi kutokana na hali ya Yanga ilivyo sasa hivi, ndugu yangu Mwakalebela?
Ya, kikubwa sana kwanza ni kuwashukuru wanachama wa Dar es Salaam Young Africans kwa kuweza kunipatia kura nyingi ambazo zinanipa mimi mtihani mkubwa kwamba nina jukumu kubwa sana la kuifanyia Yanga kazi. Lakini kama mnavyoelewa, cha kuanzia kipo ni kwamba kesho nategemea kuwa na mechi kati yetu na timu ya Lipuli. Kwa leo hii tunaondoka usiku huu moja kwa moja tukiwa na nguvu moja, tukiwa tayari kwa kuweza kupambana na Lipuli. Kwa hiyo cha kwanza cha kuanzia tunaanza na Azam, hii ligi ya FA. Kwa hiyo tutakwenda leo hii ili tuhakikishe kwamba tunashinda na tuje tujipange upya. Na ni mengi ya kufanya ambayo tunajua tuna jukumu la kuhakikisha tunamaliza ligi. Ligi hii tunaongoza. Kwa hiyo wenzetu wamejitahidi sana kutufikisha hapa tulipofika. Kwa lazima na sisi tuna jukumu la kufika mpaka mwisho wa ligi tukiwa ni timu ambayo yenye ushindani na timu ambayo inataka kuchukua kombe. Na baada ya hapo itakuwa ni swala zima la usajili, itakuwa ni swala ambalo linatukabili pia kuhakikisha kwamba tunakuwa na kikosi kizuri, kikosi kipana, kikosi ambacho kitaleta ushindani, kikosi cha kuchukua makombe, kikosi ambacho kitarudisha historia ya Yanga si tu kwa Afrika, Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla, kwa sababu tunajua Yanga ina historia kubwa. Kwa hiyo hayo ndio masuala ambayo nafikiri ni ya kwanza ya kuanzia katika kipindi hichi kifupi ambacho tutakuwa tuko madarakani.
Nikushukuru sana Mwakalebela.
Asante, nashukuru.
Naam, huyo ni ambaye ameshinda makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga na ameshaeleza mikakati yake, lakini amesema kile ambacho ataanza nacho. Sasa tuko hapa na mwenyekiti ambaye amechaguliwa kwa kura nyingi pengine katika historia ya chaguzi za Yanga za karibuni, kuonesha kwamba wanayanga wana imani kubwa sana na wao. Namna wanayanga walivyokupokea Ikiwa ni ngazi ya juu kabisa ya uongozi kwenye klabu ya Yanga, na wewe ni mara yako ya kwanza kugombea kwenye ngazi hiyo, lakini kura umepata nyingi kuliko pengine watu walivyotegemea. Ahadi yako kwa wanayanga na kipaumbele ambacho utaanza nacho kwanza.
Asante sana. Kwanza nichukue nafasi kuwashukuru wanayanga wote. Ni kweli ni mara ya kwanza kushiriki kugombea, lakini nimeshangazwa na nimefurahishwa na kiwango cha idadi ya kura ambazo nimezipata. Mimi sasa kama mwenyekiti wa Yanga ambaye ndiye mtendaji mkuu wa klabu, shughuli zangu za kwanza sasa hivi ni kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inamalizia mechi zake zilizobakia, mechi za FA na mechi za ligi. Lakini la pili muhimu la haraka ni kuhakikisha kwamba timu ya Yanga Princess inamaliza ligi yake salama, na baada ya hapo jambo la kwanza la muhimu ni kumsaidia Mwalimu Zahera apate pesa yake yote ya usajili ili aweze kusajili kikosi imara.
Naam, huyo ni mwenyekiti mpya wa klabu ya Yanga ambaye amechaguliwa usiku wa leo, na kesho mna mchezo, pengine watu wangesikia neno lako, wengine hata wanatamani kuondoka kwa mguu kwenda Iringa baada ya kupata ushindi huu.
Kwanza ni waambie wachezaji kama wanaangalia saizi
Azam TV.
Azam TV kwamba tuko pamoja, na baada ya kutangaza matokeo ya safu nzima ya uongozi tunajipanga kuondoka usiku huu kwenda Iringa.
Shukrani sana, ni mwenyekiti huyo wa klabu ya Yanga ambaye tumetoka kuzungumza naye. Mimi nikushukuru sana na nikutakia kila laheri kwenye uongozi wako kwa miaka yote minne ambayo utakuwepo hapo na uongozi wako kusaidia kuweza klabu ya Yanga.
Asante sana.
Na Fatma ni
Asante sana.